Unaambiwa moja kati ya kolabo ambayo imetazamwa zaidi YouTube ni pamoja na kolabo ambayo ameifanya Dvoice pamoja na Zuchu, ikiwa ni ngoma inayoenda kwa jina la Bam Bam. Moja kati ya ngoma ambayo imefanya vizuri sana na ukitaka kujua kwamba imefanya vizuri basi unaweza pia ukacheki ama ukapita kule TikTok ukiona vile watu ambavyo wanatumia wimbo wa Bam Bam. Ni moja kati ya ngoma ambayo inapatikana kwenye album ya Dvoice tangu alivyotambulishwa pale Wasafi. Alitambulishwa tarehe 16 Novemba mwaka 2023, na siku hii ambayo anatambulishwa ni siku pia ambayo alikuwa anatambulisha albamu yake ambayo ilikuwa inaenda kwa jina la Swahili Kid. Ilikuwa ikiwa na ngoma 10 mle ndani yake, lakini ngoma 4 zikiwa zimeshirikishwa ama akiwa amewashirikisha watu kutoka Wasafi. Moja kati ya ngoma ni pamoja na ngoma ya Bam Bam ambayo ukienda YouTube pale hivi sasa ina mwezi mmoja tangu video yake ilipoachiwa, lakini ina watazamaji milioni 6.3. Pia kuna ngoma nyingine ambayo alikuwa amemshirikisha Mbosso mle ndani, ilikuwa inaitwa Mpeni Taarifa, ambayo ina wiki 2 video tangu imeachiwa, lakini ina watazamaji 844K. Ngoma nyingine ni ya Diamond Platnumz ambayo pia ina mwezi mmoja tangu ilipoachiwa video, lakini ina watazamaji 41K. Na ngoma ya mwisho ambayo alimshirikisha Lavalava ilikuwa inaitwa Turudiane na imetoka siku ya juzi video ikiwa na watazamaji 232. Kimsingi Dvoice ameendelea kushika charts mbalimbali, amekuwa akishare kupitia ukurasa wake wa Instagram vile ambavyo maendeleo yake, watu ambao wamekuwa wakitazama mziki wake na kusikiliza vizuri. Na pia ngoma nyingine ambayo pia imesemekana kufanya vizuri ni pamoja na ngoma ambayo ameimba na Mbosso ninayeshare naye. Sasa hii ngoma ambayo imevunja rekodi ni ngoma ambayo ameimba na Zuchu ikiwa na watazamaji milioni 6.3 huko YouTube. Ukipita huko unaona vile ambavyo wamefanya. Ngoma inaitwa Bam Bam, inaelezea mapenzi ni jinsi gani vile watu ambavyo wameshikana, watu ambavyo wanapendana. Sasa hata wewe ukienda kuingilia hawakuelewi yani, kwa sababu wao wameshapendana na wameshaelewana. Sasa kimsingi Dvoice hivi sasa ni mwaka mpya na ametambulishwa mwaka jana, na kama unakumbuka kuna mambo mengi sana ambayo alikuwa ameyazungumza kipindi akiwa anatambulishwa. Nafikiri ndo kama hivi ambavyo tumeanza kuona akiwa anaendelea vizuri kimuziki. So unaweza ukasema neno kupitia ngoma ya Bam Bam kwa vile ambavyo imefanya poa sana, imefanya wonders kama ambavyo imeripotiwa. So ni ngoma gani nyingine ya Dvoice ambayo wewe ukisikiliza na ukifuatilia inakupa hamasa, ukiachana na hii ambayo imeifanya na Zuchu ambayo imetazamwa na zaidi ya watu milioni 6.3? Kimsingi ni maendeleo mazuri kwa Dvoice ambaye ametambulishwa si siku nyingi sana tangu ametambulishwa, lakini wonders shall never end. Maajabu yameendelea kufanyika kwa Dvoice. Mimi ni Tifa TK, usiache kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii kama Instagram pamoja na YouTube channel yetu at VOT Media. Hii ni VOT Entertainment, tumechangamka. I'm out.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.